Wabarakatuh. Kwa mara ya mwanzo tunawakaribisha katika live YouTube yetu. Tumekuwa tukiendesha program za tiba za kisuna na tiba mbadala haswa pale Zanzibar, Unguja, kwa njia ya kuelekea Bububu, sehemu ambayo inajulikana kama Mtoni mwisho wa daraja. Kunatokea sehemu yoyote ama ni mjini au popote, wanaelekea Bububu. Wakifika Mtoni kituoni, wanasogea mbele kabla ya kufika sheli kuna njia inaingia kulia, unapinda kulia kabla ya sheli pale, na utaona bango kuliani kwako pia limeandikwa Abu Awadh Islamic Culture and Propagation. Hapo ndipo ambapo unafuata njia hilo na kwenda mpaka kufika katika mlango ambao pia utakuwa na maandishi, mlango mweupe wenye kwa stickers zenye maneno kama hayo hayo ya Abu Awadh Islamic Culture and Propagation, na pia utakuta nembo zetu za Gingel. Pana ile juice yetu maarufu ya Zing Juice au Zingweed Kade Juice. Baadhi ya bidhaa utakuta zimebandikwa hapo ikiwemo Duodenum ile maalum kwa ajili ya masuala ya vidonda vya tumbo. Tunakukaribisha kusikiliza na kutizama live hii chaneli yetu, na Mwenyezi Mungu atujalie mafanikio sisi na wale wanaotusikiliza. Amin. Swali lako kwa ufupi. Tatizo la kupata choo, unatoka na damu? Okay. Hebu ukijaliwa tutembelee hapo kituoni kwetu ya njia ya kuelekea Bububu. Ukishuka karibu na sheli hapo unaingia kulia, kuna jelo kabla hujafika sheli hapo utaingia kulia, ndio mfuata hiyo njia kama mshale unavyoonyesha, nenda mpaka utaona geti liko kushoto limeandikwa hivyo hivyo Abu Awadh Islamic Culture and Propagation kwenye geti jeupe. Geti jeupe utaliona mbele huko, utaliona pana nini? Utaenda utakuta mwembe mkubwa, ukiupita huo mwembe ukisogea mbele kushoto, utaenda na hiyo kushoto, mwisho utaona geti jeupe jeusi. Jengo hilo hilo lenye geti jeusi zaidi hapo utaona kwenye jengo utaona tena kuna geti jeupe, hilo jeupe ndio umefika. Nenda mpaka hapo inshallah. Naam. Haya, nadhani tumewakaribisha leo ili yule atakayeweza kutaka kuuliza, kujua, kushare mawazo.